Habari za wakati huu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Nimerejea tena hapa mara nyingine tena kuja kusogezea story ambayo inamhusu mwanadada Menina Abdul Karim. Jina lake kamili anaitwa Menina Atik, wengi tukimfahamu kwa jina la Menina Abdul Karim. Na kama unakumbuka ambavyo tulikufahamisha, Abdul Karim si baba yake Menina. Abdul Karim alikuwa ni mume wa Menina, kwa hiyo ile kujiita jina la baby akawa anaitwa Menina Abdul Karim, lakini jina lake kamili kwenye cheti chake cha kuzaliwa anaitwa Menina Atik. Hivyo tu. Na kwa sasa ameweza kubadilisha katika Instagram page yake, anatumia @MeninaTZ, ameondoa hata ile Menina Abdul Karim, sema ni jina ambalo limeshazoeleka kwa sababu hata katika baadhi ya mikutano, baadhi ya sehemu amezoea kumuita hivyo Menina Abdul Karim. Sasa kuhusiana na Menina bwana, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuna kitu ambacho wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia @BASATA Tanzania kuweza kutufahamisha baada ya Menina kuitikia wito ambao aliweza kuitwa na BASATA. Kwa hiyo BASATA wakatoa mrejesho na hicho ndicho ambacho kimenifanya nimerejea hapa kuja kukufahamisha. Kama unakumbuka, takriban ni wiki moja sasa imefika na imetimia siku ya leo baada ya zile video za utupu za ngono za Menina kuweza kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ilisambaa video, zikasambaa picha ambazo zipo kinyume na maadili. Mambo mengi sana yalizungumzwa, maneno mengi sana yalisemwa, lakini kama Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA, wao waliweza kuchukua jukumu lao, wakamuita Menina, wakaandika katika ukurasa wao wa Instagram na wakatoa ile video wakasema tunamhitaji Menina Abdul Karim kuweza kufika katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lililopo Sharif Shamba Ilala jijini Dar es Salaam. Watu wakasema BASATA wamemuita, basi wacha tuone sheria ichukue mkondo wake, lakini haikuja kutoka taarifa kwamba baada ya Menina kufika BASATA imekuwaje. Sasa siku ya leo BASATA wameweza kutoa kile ambacho kilifanyika baada ya Menina kufika, na Menina aliweza kuhudhuria BASATA siku ya jana, namaanisha tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA waliposti picha ya Menina na picha za watu wengine ambao walikuwa wakifanya kikao kile, wakaandika hivi: msanii Menina Abdul Karim ambaye anafanya kazi zake za sanaa kama msanii wa Bongo Flava, MC na mwigizaji wa filamu hapa nchini, hatimaye amefika katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilizopo Sharif Shamba Ilala jijini Dar es Salaam ili kutoa maelezo yake juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Mara kadhaa BASATA kupitia utaratibu wake wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakielekeza wasanii wote kote nchini kufanya kazi zao za sanaa kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelekezo hayo na hivyo kujikuta wanavunja sheria za nchi. Kupitia mahojiano kati ya msanii na BASATA, kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina Abdul Karim na nini kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuwa suala la kusambaa kwa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii lipo mikononi mwa mamlaka nyingine, BASATA imeamua kufanyia kazi maelezo yake. Imetolewa na Godfrey Mungereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA. Na huu mstari ambao alisema kwa kuwa suala la Menina lipo katika mamlaka nyingine, hivyo BASATA imeamua kufanyia kazi maelezo yake. Sasa it means kwamba lipo katika chombo cha sheria ambacho ni jeshi la polisi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hakiingiliani. BASATA labda wanaweza wakawashurutisha labda polisi, tunataka mfanye hivi na hivi kuhusu Menina, ni kitu kisichowezekana. Nchi yetu inaongozwa kisheria na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linaongozwa kisheria. Kwa hiyo lazima wao wanachukua kama walezi wa sanaa, Baraza la Sanaa wanamuita, wanamueleza, hebu tueleze ilikuwaje hivi na hivi, lakini wao kama jeshi la polisi pia wana taratibu zao, ni vitu visivyoingiliana. Watu wengi walikuwa wanatarajia kuona BASATA wakitoa adhabu kwa Menina. Swala la Menina lipo kisheria, lipo polisi, linaendelea kufanyiwa uchunguzi. Huwezi kuwashurutisha BASATA wao kutoa adhabu, ingawa kiupande wao pia wanaweza wakawa na adhabu zao, kama vile ambavyo unaona watu wengine wamewahi kupewa adhabu na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, kuambiwa kwamba labda tunakufungia kufanya kazi zako za sanaa kwa muda wa miezi kadhaa kulingana na vile ambavyo umezalilisha Baraza la Sanaa au umefanya kitendo cha kinyume na sheria na aliyakuwa unafahamu kusambaza video ni kinyume cha sheria. Au unakuta baraza muda mwingine labda lingeweza, watu ambavyo tumeona watu wengine, linaweza labda kusema kwamba tunaomba uombe radhi mbele ya kamera. Let's say unaitisha waandishi wa habari, unasema mimi Menina Atik almaarufu kama Menina Abdul Karim ninaomba radhi baraza langu la sanaa la taifa BASATA, ninaomba radhi mashabiki zangu, ninaomba radhi kwa wadau wa sanaa, muweze kunisamehe kwa hichi na hichi na hichi na hichi. Vitu kama hivyo tumeona baraza wamekuwa wakifanya mara kwa mara. Watu mbalimbali iliwahi kuwatokea kitu kama hiyo. Kama unakumbuka Diamond Platnumz, kuna video fulani ambazo ziliwahi kusambaa akiwa na ndani, si unakumbuka? Kama unakumbuka hizo video zikasambaa, aliitwa na BASATA. Lakini pia Nandy kipindi kile.
Kile chake yeye na Billnass, ile video ya wanasemaga mamikono manguo ya ndani, aliitwa pia Nandy. Lakini pia tuliwahi kuona Wema aliomba radhi hadharani pia akasema mimi sema Wema ile ilikuwa ni yake kama yake ya kuweza kuomba mashabiki msamaha. Lakini pia tuliona Wema baraza waliweza kumchukulia hatua baada ya kusambaa kwa ile video yake ambayo alikuwa kila denda, kama unakumbuka, na official PCK bwana future husband, waliweza kumpa adhabu ya kumfungia kwa muda usiojulikana kujihusisha na masuala ya sanaa. Na kama unakumbuka that time Wema aliweza kuingia katika category ya kugombea uigizaji bora, aliingia kipindi kile kwenye tuzo za ZIFF, zile tuzo za Cinema Zetu Film Awards ambazo zipo chini ya Azam Limited, na Wema hakuweza kuposti kwamba mnipigie kura, lakini alikuwa ameingia katika nominees. Baada ya kufunguliwa kile kifungo chake na BASATA, akawa amenani, akaanza sasa kutoa kwamba mimi nipo katika nominees za kugombea uigizaji bora wa kike, naombeni mnipigie kura, filamu yangu ina. Lakini kwa sababu ya kile kifungo cha BASATA hapo nyuma hakuwa anaruhusiwa. Kwa hiyo hicho pia BASATA huwa wanafanya kulingana na sheria ilivyo. Sasa hatuwezi kujua maelezo ya Menina yametoka kwa mlengo gani. Wao ni mamlaka, huwezi kuingilia mamlaka. Wao ni baraza, huwezi kuliingilia. Kwa hiyo wanafuatilia yale maelezo ya Menina, wataangalia kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna kadha wa kadha na kadhalika pia. Alafu wao kama baraza la sanaa watakuja kutupa maelezo baadaye, kwa sababu wataona mwishoni wamesema baraza litafanyia kazi maelezo yale ya Menina aliyotolewa, yale aliyowapatia, kwa sababu alienda kuhojiwa. Menina, kwa nini labda kitu kama hichi kimetokea? Unajua pia sisi ni binadamu, hata baraza pia wao wanaofanya kazi pale ni binadamu, inabidi wakuite. Hawezi tu kukurupuka kumpa mtu adhabu huko aliko, lazima wakuite, wajue A, B na C mpaka Z. Kwa hiyo baada ya hapo ndo unaona baraza linakaa linakuja linatoa tamko kwamba kama baraza tunatoa kifungo hichi, usijihusishe na kazi za sanaa, usifanye hivi, usifanye hivi, vitu kama hivyo huwa vinatokea. Kwa hiyo kukufahamisha kwamba Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA wamekaa na Menina, wamezungumza naye, na barua ndo kama hiyo ambayo nimekusomea, wameweza kuiandika kupitia ukurasa wao wa Instagram kusema kwamba wamemuita, wamezungumza naye, na mara kadhaa baraza limekuwa likitoa tamko kusema kwamba kama wasanii ni kioo cha jamii, wanapaswa kufanya vitu vizuri, si kufanya vitu vya kuweza sasa kuiaibisha jamii. Unapokuwa kioo cha jamii unatazamwa na watu wengi, watoto, wakubwa, watu wazima, wazee, watu wa makamo, watu wanakutazama kama mfano wa kuigwa. Unakuwa unawa-inspire vijana wadogo ambao wanakuwa, unakuwa ni role model wa watu ambao hujui hata kama wewe ni role model wao. Kwa hiyo unapaswa kufanya vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo hii pia si kwa Menina peke yake, ni hata kwa baadhi ya wasanii wanaweza wakaona namna gani ambavyo wenzao wanakuwa wameteleza, nao wasiweze kuteleza kwa mara nyingine tena. Ilitokea pia kwa Amber Rutty na mume wake Saidi Mtopari, ile video yao iliwahi kusambaa kama unakumbuka, ni video fulani ambayo ilikuwa si nzuri pia. Tena wao walienda mbali zaidi, walikuwa wakifanya kinyume na maumbile. Tuliona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliweza kuposti picha ya Amber Rutty akasema mwenye hii picha namuomba ajisalimishe kituo chochote kile cha polisi kilichopo karibu na yeye. Ni kweli Amber Rutty alienda, na baada ya kwenda tukaona kesi yake ikaanza, akafikishwa mahakamani na walitolewa kwa dhamana ya shilingi milioni 30 kila mmoja, milioni 15 15. Walikaa Segerea kwa muda baada ya kukosa ile pesa ya dhamana. Lakini pia kesi yao hatujajua inaendelea vipi huko mahakamani, kwa sababu huwezi kuingilia muhimili wa mahakama. Tunaendapo kuja kutoa taarifa, basi tutakufahamisha pia kesi ya nani Amber Rutty na Bwana Saidi Mtopari inaendeleaje. Lakini pia the same kwa Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu, kitu kama hii pia iliwahi kumtokea kama unakumbuka, aliweza kunani na future husband kama unakumbuka pia, wakawa wanafanya yale ya wakubwa kwenye gari, wana kiss, wanafanya hivyo, wanakula na mate, kitendo ambacho kipo kinyume na sheria kwa tamaduni zetu za Kitanzania na sheria zetu, inakuwa ni utovu wa maadili. Kwa hiyo pia baraza walimuita, lakini tuliona kesi yake ilienda mahakamani na ya Wema ilifika mwisho kama unakumbuka, alichukuliwa hatua, kesi yake ikaenda inasikilizwa taratibu, inasikilizwa. Kwanza alivyofikishwa mahakamani alitolewa kwa dhamana ya milioni 10, hakuweza kufika Segerea kwa mara ya kwanza, lakini kadri kesi ilivyokuwa ikiendelea kusikilizwa, Wema hapo katikati akaonyesha kutokuwa mtovu wa nidhamu, akawa hatokei mahakamani, ikabidi apewe siku 7 za kukaa Segerea. Alikaa siku 7 Segerea. Baada ya pale akaja karejeshwa mahakamani, hukumu ikatoka kifungo au faini, akawa ametoa faini, kesi yake ikawa imeisha. Kwa sasa akawa yuko huru kwa mambo mengine. Ni fundisho pia kwa wasanii wengine ambao, na hata si wasanii pia, ambao watu wanakuwa wanafanya vitendo kama hivi, tuweze kuacha. Jamani, tunapokuwa tuko faragha, ndio maana ikaitwa faragha. Simu ya nini? Tunapokuwa tuko faragha, tujiepushe na masuala ya kukaa na simu. Juzi niliona kituko kimoja cha mchekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania, Mr. Zumo, tumezoea kumuita Uncle Zumo, akiwa na mke wake Habiba Zumo. Mke wake ameenda kuoga akasema, "Mume wangu uko sebleni hapo?" "Eh, mke wangu una simu?" "Eh, nayo simu." "Ah, mume wangu hebu weka simu pembeni mimi nitoke bafuni." "Sasa mke wangu simu ya nini?" "Ah, hapana, weka simu pembeni." Mme kama aelewe, akamwambia mume wangu, nasema zima simu au weka simu pembeni mimi nitoke. "Mke wangu simu ya nini?" "Ah, nyie wanaume ni wale wale, ukawi kunirekodi." Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wameweza kuanza kuwa navyo makini. Kwa hiyo ni na nini, ni kujifunza kutokana na makosa, na sisi pia Hata sisi tu watu ambao tunajihusisha na vitu vyovyote vile, mwanadamu wa kawaida yote, kukosea kupo, ila tujiepushe na makosa ambayo yanaonekana ili tusiweze kuwa miongoni mwa watu waliotenda makosa, na tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinileta kuweza kufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA nchini Tanzania na Menina Abdul Karim, Menina Atik, Menina TZ, MC Menina, mdada fulani hivi mwenye urembo wake, mwenye jumbo lake. Hicho ndicho ambacho mimi kinileta. Naitwa Tuma the Golden Voice, nikutakie siku njema, kwa heri.